Halmashauri ya wilaya ya Busokelo tarehe 22 mwezi wa pili 2021. Hundi hii inalipwa kama mkopo wa wanawake, vijana na walemavu. Kiasi cha fedha ni shilingi milioni 133 tu.
Ni zoezi la utoaji mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu halmashauri ya Busokelo, ambapo takriban vikundi 25 wamepatiwa jumla shilingi milioni 133. Bi Agnes Likunda ni afisa maendeleo halmashauri ya Busokelo amesema kuwa kwa mwaka 2020-2021 halmashauri imekisia kukusanya shilingi bilioni 1 na laki 9 kutoka vyanzo vya ndani na kutenga asilimia 10 kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana na walemavu.
2021 halmashauri imekisia kukusanya jumla ya fedha bilioni 1 na laki 9 kutoka katika mapato yake ya ndani na kutenga jumla ya shilingi milioni 1,190,000 katika mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Julai 2020 mpaka Januari 21 halmashauri imekusanya jumla ya shilingi milioni 685 na kutenga fedha asilimia 10 za mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, jumla ya shilingi milioni 68, ikiwa imechangia asilimia 100 ya makusanyo yake ya ndani. Hali ya utoaji wa mikopo na marejesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Busokelo kwa mwaka wa fedha 2021 kuanzia Julai 2020 mpaka Januari 2021 imeweza kutoa mikopo kwa vikundi 34 yenye thamani ya shilingi milioni 134 kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake vikundi 24 wamekopeshwa shilingi milioni 96, vijana vikundi 10 wamekopeshwa shilingi milioni 38. Marejesho. Hali ya marejesho kutoka Julai 2019 mpaka Januari 2021 inaridhisha, ambapo jumla ya shilingi 262 milioni zimerejeshwa na vikundi vinaendelea na marejesho, ambapo fedha hizo zinaendelea kukopeshwa katika vikundi ikiwa ni revolving fund na mikataba yao inaishia Juni 2021.
Akiongea na vikundi hivyo, mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Nyosisi Njobelo amesema pesa hizo ni zile zitokanazo na makusanyo ya ndani, hivyo inawarudia wananchi kupitia mikopo, licha ya kuwepo changamoto upande wa walemavu, kwani wanashindwa kukusanyika kwa pamoja.
Hii asilimia 10 hatuitoi mfukoni ya halmashauri, ni fedha yenu ambayo mnapolima viazi, mnapouza kokoa, mnapouza ndizi, tukifukuzana kwenye magulilo humo, mkitoa 300 mia ngapi, zote zile tukikusanya tunachukua asilimia 10 tunarudisha kwenu tena mkope. Kwa hiyo hii ndio faida ya kutoa kulipa ushuru kwa halmashauri, ni kwamba fedha zinarudia ili kuwasaidia katika shughuli zenu za kawaida. Lakini kama alivyozungumza mtaalamu wa maendeleo ya jamii, tuna tatizo kubwa, Mheshimiwa mkuu mbunge wetu na mgeni rasmi, tuna tatizo moja kubwa kwa walemavu. Walemavu tunao, sheria inazungumza vingine, inasema waunde vikundi. Sasa unakuta mlemavu mmoja yuko Ntaba, mwingine yuko Kandete, mwingine yuko Kisegese. Hawa walemavu watakutana wapi? Wake mwingine ndio ulemavu wake ni wa miguu, mwingine ulemavu wake ni wa macho. Watakutana wapi ili waweze kukopa? Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mbunge wetu na sisi tunakutuma, sio kwamba tunakuomba, mkakae bungeni muwafikirie walemavu waweze kukopa kulingana na mazingira ya pale mahali alipo, ili iwe ni bora nao wafaidi matunda haya, kwa sababu sasa hivi asilimia walemavu waliokopa na fedha yao nyingi inabidi tugawe kwa wale ambao si hawana ulemavu. Kwa hiyo tunaomba mkaliangalie huko bungeni kwamba walemavu tusiwaweke sawa na vikundi vile vya vijana au wanawake. Tunaomba walemavu waangaliwe na halmashauri pale alipo. Tunajua anashughulika shughuli gani, sisi ndio tutamwassess ili aweze kukopa kiasi kidogo atakachoweza kukopa, imshughulishe pale alipo ili yeye ajiendeleze. Kwa hiyo naomba tulipeleke moja.
Upande wake mgeni rasmi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Fred Mwakibete Amesema kuwa halmashauri imekuwa ikifanya vizuri katika utoaji wa asilimia 10, hivyo ni jambo zuri kuipongeza ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wote kwa kazi nzuri ya utoaji wa mikopo.
Nataka niwaambie habari njema kwamba halmashauri yetu ya Busokelo kwa uaminifu wetu wa idara pamoja na mkurugenzi na timu yake na chini ya mwenyekiti wetu halmashauri, maana madiwani tunafanya kazi pamoja na wataalamu wetu. Mwaka 2018 halmashauri yetu ya Busokelo ilikuwa ni ya 8 kitaifa, kama sitakosea Bi Agnes, si ndio? Katika kutoa mikopo kati ya halmashauri 185 nchini. Na naamini takwimu zitakazofuata 2019 na 20 huenda tutakuwa kwenye nafasi nzuri na bora zaidi. Kwa hiyo ni kazi nzuri inafanyika. Kuna halmashauri zingine zina mabilioni ya shilingi ziko huko mjini, lakini hawafanyi kama wanavyofanya hapa kwetu Busokelo. Kwa lazima tujipongeze sote na tuwatie moyo, licha ya kwamba kutoa 10% ni takwa la kisheria. Na wakati tukipita kwenye kampeni mwaka jana mwezi wa 8, wa 9, wa 10, tukawa tunaaminisha kwamba kuna fedha ambazo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tena mlitupa kura nyingi sana, na nitumie fursa hii kusema ndaga mwasalile, asanteni sana kwa kura zenu zote. Tuliahidi kwamba tutatoa na tutafanya haya, ndio maana leo haya yanatokea. Kwa hiyo kuahidi ni jambo moja, kutenda ni jambo lingine. Lakini kwetu halmashauri fedha zilizokusanywa kwa taarifa ambayo nimeambiwa hapa na ninyi mmeisikiliza, kwa miezi hiyo kadhaa zaidi ya milioni 685,058,743 na senti 50, 10% yake ni milioni 68,505,874 na senti 37 kwa miezi iliyopita, kwa maana kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka Januari 2021, maana yake halmashauri imetoa 100% zote, hawana deni. Nafikiri tungepiga makofi sana. Baadhi ya halmashauri zinakuwa na viporo, wanabeba kupeleka, tunasema carry forward kimahesabu, wahasibu hapa mpo mnaelewa. Lakini kuja kuirudishia hiyo unashangaa tayari mwaka mwingine wa fedha umeshaingia. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo nikupongeza sana mkurugenzi na kitengo chako chote cha usimamizi wa mapato, na sisi tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega pamoja nanyi ili kuihudumia jamii yetu ya Busokelo. Lakini jambo lingine ndugu zangu, mnaokwenda kupata hizi hundi ama hizi fedha, hizi fedha kwa mujibu wa taratibu ni kwa ajili ya kuwezeshana ninyi wenyewe maisha yetu yaboreke, yasiwe kama yalivyokuwa awali, si ndio jamani? Hizi fedha sio za kugawana. Hizi fedha sio za kutengalia hapo akasupa ka ng'ombe ngoko akapunga mapolirino ndio akabarilo kake, sio maana hiyo. Fedha hizi tafsiri yake izae zaidi ya pale ambapo mmekopa.
Aidha, Mwakibete amesema kuwa licha ya kuwepo kwa fungu la mkopo toka halmashauri, pia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA hutoa mikopo kwa vikundi ambapo watu wenye ulemavu hupatiwa kwa kupewa tenda za kazi za barabarani.
Indalama silipo. Hii ni upande wa halmashauri, lakini kuna fedha zinazotoka upande wa TARURA. TARURA ni wakala wa barabara mijini na vijijini, ambapo kule Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, mwaka jana mwaka juzi nilivyosema, kuna kikundi cha watu wenye ulemavu kilikuwa hapa Ruangwa. Wao walijiunga pamoja na walikuwa hawana mtaji hata kidogo, lakini kwa kutambua hali walionayo, kwa sababu wengine kama ambavyo tumesema changamoto kuunganisha na kwa ngumu kidogo, wengine ni viwete hawawezi kutembea, wengine pengine ana ulemavu kiasi fulani. Nilichoweza kufanya, niliwapa mtaji kidogo, niliwaambia na wakopesha, siwapi, hakuna cha bure sasa hivi, si mnaelewa jamani? Ifeitoro fikajapo, niliwakopesha milioni 2 kipindi hicho, baada ya kusajili ukamilisho wa usajili wao kukamilika kila kitu, wakapewa tenda ya milioni 11 ya kufyeka na kufikia mashimo mitaro barabara kuanzia Ruangwa kwenda Itete. Na hawakufanya wao. Wao wanapopata kazi ama mnapopata kazi ninyi mnakuwa mabosi wa watu mtakaowapa kazi kwenu. Kwa tafsiri nyingine, walitafuta vijana ambao hao ndio wao walienda kuwalipa, lakini fedha ziliingia kwa kikundi Cha kwao. Naamini ndani ya jamii zetu kuna watu wenye ulemavu aina mbalimbali. Ni wajibu wetu sote tuwaibue hawa. Fursa hizi ni za kwao, ni za kwetu, tuzitumie wakati huu. Busokelo oye!